Oh, haleluya! Pokea salamu zangu kabisa tunapoendelea endelea na somo letu kabisa, Deliverance ya kweli, somo la 31. Tumemaliza vifungo vya Lazaro, tukaona hivyo hivyo ndivyo tulivyofungwa. Tulifungwa, wengine wakafungwa mikono, wengine uso, wengine miguu, wengine pua, wengine macho hawaoni mbele, wengine miguu haitembei. Hivyo ndio shetani anavyofanya kazi. Hata watu wakiwa wameokoka wako na hizo vifungo. Kwa hivi nataka nithibitishe kwa somo ya leo, tunataka kuangalia vifungo vya wanafunzi. Kwa sababu mwalimu umesema mtu ameokoka tena napatikana na vifungo. Ndiyo, sasa tunaangalia vifungo vya wanafunzi wa Yesu Kristo ambao ndio mitume wa kwanza, wanafunzi wa kwanza, kanisa la kwanza ambao waliachia kanisa na Bwana wa uzima. Nisiponde muda, wacha nisome Biblia tuone vifungo vilivyopatikana kwa wanafunzi Yesu Kristo, wanafunzi wa Yeshua vilipatikana wakiwa wameshasamehewa dhambi. Bwana wa uzima ameshakufa akafufuka, dhambi zao zikasamehewa, lakini vifungo fulani fulani ikapatikana kwa maisha yao. Tusome Luka sura 24 itupatie vifungo kwa hawa wanafunzi ambao wamesamehewa na damu ya Kristo imemwangika, lakini vifungo vikabaki. Okay, tusome Luka 24:13. Natazama siku ile ile wawili wao wanafunzi walikuwa wakikwenda katika kijiji jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalema kama mwendo wa saa 2. Nao wakazungumza habari za maneno haya yote yaliyofanyika kwa Yesu. Walipokuwa wakizungumza na kuulizana, Yesu mwenyewe akakaribia akakwenda pamoja nao, lakini kifungo ndio hicho, mstari wa 16 kuna kifungo, lakini macho yao yalifungwa wasipate kumutambua. Walishasamehewa kwa damu ya Kristo, alishawaambia ninyi ni safi kabisa kwa sababu ya neno langu. Lakini baada ya kufufuka akawapata na kifungo ingine ya macho, macho ikawa imefungwa wasipate kumutambua Bwana wa uzima. Yaani macho ikifungwa katika ulimwengu wa rohoni hautatambua Yeshua amekutembelea wakati gani. Yaani utakuwa na matamata kwa lugha ya mama, utakuwa tu na papasa papasa kwa safari ya Ukristo utakuwa tu na papasa papasa, hii ndio kweli ama hii ndio kweli ama unaona sasa, macho ilikuwa imefungwa. Unaona, tuende sasa. Akawaambia maneno gani mnayoongelea walisi mnapotembea? Walimuuliza wenye huzuni. Mmoja wao jina lake Kleopa akamjibu akamwambia, wewe mgeni peke yako katika Yerusalemu, usijue maneno yaliyofanyika? Hawa macho ilishafungwa, hawamtambui kwamba ni yeye. Akawaambia maneno gani? Wakamwambia maneno ya Yesu kama Yeshua wa Nazareti aliyekuwa nabii mwenye nguvu kwa tendo na kwa neno mbele ya Muumba kama Mungu na watu wote, na kama wakubwa wa makuhani na waliwali Wetu walimutoa kwa hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Sikia sasa. Lakini tulitumai ya kuwa yeye atakomboa Israeli, tulitumaini yeye ndio mkombozi. Unaona, wanaanza kumshuhudia huyu Bwana ambaye ametembea pamoja nao, wanaanza kumhubiria Injili vile mambo yalienda, yaani wako na ushuhuda wa neno vile mambo yalienda, lakini macho imefungwa, wako na kifungo ya macho. Sasa sikia, tusome mstari wa, wacha niruke 10 na ngapi? Lakini hawakuona mwili wake. Tena wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini, wakaona hivyo kama wanawake walivyowaambia, lakini hawakumwona. Akawaambia, ninyi wenye upumbavu. Unaona, kumbe akili yao nayo imefungwa, wako na kifungo ya macho na wako na upumbavu kwa akili. Anawaambia sasa, ninyi wenye upumbavu na wenye mioyo mizito, bado mioyo yao nayo ni mizito katika kuamini yote yaliyoandikwa na manabii. Haikupasa Kristo kuteswa na kufufu na kuingia katika utukufu wake? Unaona, sasa anaanza kuwafundisha ninyi, mbona akili zenu bado ziko na kifungo ya upumbavu? Macho imefungwa na akili zina upumbavu fulani. Akaanza kuwahubiria. Sasa tusome 30. Ilikuwa alipokaa pamoja nao kula chakula, akatwaa mkate, akaubariki, akauvunja, akawapa. Sikia sasa, 31, macho yao yakafunguliwa. Oh! Wakapata deliverance ya macho anapowahubiria vile, jamani, upumbavu wenu, kwani hamkumbuki vile manabii walikuwa wameshaandika lazima kufe na afufuke katika utukufu? So alipokuwa anasema hayo, akamega mkate akakula chakula pamoja nao, na macho yao sasa yakafunguliwa kwa sababu wanakula chakula pamoja. Aha, chakula cha uzima, chakula kumega mkate. Hapo ndio akili na macho itafunguliwa. Deliverance ilikuja, hakukemea mapepo, hakukemea mapepo. Hey, macho funguka, funguka. Hey, kumega mkate tu, kumega mkate ikafungua macho yao. Wakamjibu, yakafunguliwa, wakamjua. Unaona, walipofunguliwa macho ndiyo wakajua ni yeye. Wakamjua, akatoweka asionekane kwao. Wakamjua kwa sababu macho sasa imefunguliwa, naye akatoweka. Hao ni wamoja wa wale waliokuwa na vifungo kabisa. Tuendelee na usomi mstari wa 44. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia ninyi wakati nilipokuwa kwenu, ya kwamba maneno yote yatimizwe, maneno yote ya manabii na katika Zaburi. Halafu akafungua akili yao. Sikia, ufahamu ama akili ilikuwa imefungwa. So hapa kwa mstari huu sasa Alafu akafungua akili zao wapate kufahamu maana ya maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyopasa ilivyoandikwa na ndivyo ilivyopasa Kristo kuteswa na kufufuka toka wafu siku ya tatu. Sikia, walikuwa na kifungo ya macho na ya ufahamu ama akili. Kwa hivi akaanza kufungua macho yao kwa kumega mkate. Hapa sasa anakuja kufungua akili zao. Hapa sasa amekutana na wote pamoja, wale walikuwa wawili waliokuwa na kifungo ya macho na ufahamu. Hapa sasa anapata tena wote wako na kifungo ya akili. Ameingia katikati yao, lakini hawafahamu. Unaona sasa? Wacha nisome 36. Na waliposema maneno haya, Yesu mwenyewe alisimama katikati yao, akawaambia, salamu kwenu. Lakini wakafadhaika, wakaogopa, wakazania ya kwamba wameona roho. Macho imefungwa, wanadhani Yesu Kristo ni roho. Unaona, akili zimefungwa. Lakini hapa sasa Yeshua akafungua akili zao, wakapata kumtambua kwamba basi kumbe ni Bwana wa uzima. Alipokuwa nawaelezea maana ya maandiko, akafungua akili za kumbe tu ni kweli, neno ndiyo inafungua vifungo vya macho, vya akili, vya ufahamu, ni neno. Tutafika huko vile watu wanafunguliwanga, tutakazia kabisa huko mbele. Kwa leo wacha nifikie hapo. Nitakuambia wengine kesho. Kesho kuna somo lingine ambalo linashuhudiana na haya kwamba kuna watu waliokoka lakini bado vifungo vilipatikana kwa maisha yao. Barikiwa mtumishi wako Abraham Padon Kakule kutoka nchi ya Kenya, mji mkuu wa Nairobi. Barikiwa, barikiwa sana. Haleluya.